Tukio la kwanza kabisa sisi tunaliita kama ongezeko la bajeti la kihistoria kwenye taasisi. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani mwaka 2020-2021, bajeti ya 21/22, tulikuwa tunapata bajeti ya bilioni 12 kama mkoa wa Dodoma kutekeleza miradi yote kwenye wilaya zote za mkoa. Lakini tulivyoanza tu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu mwaka 21/22, bajeti toka bilioni 12 mpaka kufika bilioni 66. Na hii inazungumzia miradi inayotekelezwa na level ya mkoa na ile ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Dodoma kwa level ya makao makuu, kwa sababu miradi inayozidi bilioni 3 inatekelezwa na TARURA makao makuu, lakini ile ambayo iko chini ya bilioni 3 tunatekeleza mkoa. Kwa hiyo bilioni 66 nazungumzia miradi inayotekelezwa na mkoa, lakini na ile inayotekelezwa na makao makuu TARURA. Sasa sisi kwetu hilo ni fanikio kubwa sana, sababu kabla ya hapo tulikuwa tunapata tabu sana kutengeneza barabara zetu. Na bajeti hizi zimeongezeka sasa mfululizo 21, 22, 22, 23 na 23, 24, wastani ni bilioni 66 kila mwaka kwa miradi ya mkoa na miradi ya makao makuu. Lakini fanikio la pili sasa, baada ya ongezeko hilo la bajeti, maanake mtandao wetu umeboreka. Umeboreka kwa maana barabara za lami wakati tunaanza na Mheshimiwa Rais tulikuwa na kilomita 171 tu katika mkoa. Lakini mpaka tunavyozungumza sasa tuna kilomita zaidi ya kilomita 319 za lami katika mkoa wa Dodoma. Na mji wa Dodoma ndio unaongoza kwa sasa kwa kuwa na lami nyingi sana. Lakini barabara za changarawe tulikuwa na kilomita 1258. Sasa hivi tunazungumza tuna kilomita zaidi ya 1827. Lakini kwa ongezeko hilo la bajeti sasa tumeweza kufungua barabara ambazo hazikuwepo kabisa. Kama mnavyojua vijiji vinaanzishwa, miji, shule zinaanzishwa. Kwa hiyo tumeweza kufika mpaka kule. Tumeweza kufungua barabara zenye urefu wa kilomita 544 mpaka sasa. Kabla tujengea awamu ya sita, hali ya barabara zilizokuwa kwenye hali nzuri tulikuwa na 10% tu kama mkoa. Maana kwenye zile kilomita 7540 maana yake 10% ndio tulikuwa tunaziita nzuri kwamba zinaweza zikapitika mwaka mzima. Lakini baada ya ongezeko hili la bajeti sasa hivi tuna asilimia ambazo ni nzuri zaidi ya 34. Kwa hiyo ni ongezeko unavyoona ni kama la mara tatu zaidi hivi. Lakini zile zilizokuwa na hali mbaya kwa maana hazipitiki tulikuwa nazo 60%. Sasa hivi tunazungumzia 31% na tunaendelea kuziboresha, na lengo sisi zishuke at least tuwe na 85% ya barabara ambazo zinapitika vizuri mwaka mzima. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyotufacilitate kufanikisha haya mambo.